Namwita Mheshimiwa Daktari Charles Kimei na aweze kuchangia. Wakati huo Mheshimiwa Benaya Kapinga kwa dakika 5 ataweza kuchangia.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona na kunipa fursa hii. Nitazungumza machache na nitaomba nisitoe pongezi kwanza, nimalize kwanza kwa sababu muda wangu ni mfupi na mimi nina mambo mengi ya kusema, lakini siwezi kuacha, itakuwa kwamba nakosa fadhila nisipoanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu ambaye wote mnasema tunampenda sana, lakini sisi wanavunjo tunampenda zaidi kwa sababu tumeona miradi mingi imekuja, pamoja na kwamba mradi wa ujazilizi densification ya umeme ulikuja kuzinduliwa pale kwetu kwenye kijiji cha Nganjoni, na nashukuru sana, ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa sababu kwa muda mrefu kule Vunjo tulikuwa hatujaona miradi kama hii tunayoona chini ya awamu ya sita. Namshukuru sana pia waziri anayehusika Mheshimiwa Makamba na uongozi mzima wa wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme pamoja na kwamba tulifaidika na tulikuwa na bahati ya kuzinduliwa mradi ule wa densification, lakini ule mradi haukuendelezwa. Naona umeanzia pale kwenye kijiji cha Nganjoni kwenye jimbo letu, lakini naona haujaendelezwa sana. Lakini pia kuna tatizo kubwa sana na ambalo tumeambiwa tulivyo, na tunamshukuru waziri alituletea watendaji wetu kwenye mabanda, tukazungumza nao wakasema kwamba sasa fedha zimepatikana za kuweza kuwaunganisha wananchi wetu ambao tayari wameshalipia kufungiwa umeme kwa miaka zaidi ya mitatu, lakini hawajafungiwa zaidi ya wananchi zaidi ya 2500 kwa wilaya yetu ya Moshi Vijijini. Lakini tumeambiwa kwamba fedha inapatikana na mpango upo sasa na vifaa vipo, kwa hiyo wataanza kufanya hiyo kazi. Naamini kwamba wakati huu hawadanganyi, naamini kwamba waziri tuliye naye aliye makini ataweza sasa kutuhakikishia kabisa kwamba hii kazi itafanyika, kwa sababu kusema kweli ni kazi ambayo inaendana na kipaumbele chake cha kwanza, japokuwa naamini kwamba vipaumbele hivi vilivyoonyesha ya kwanza mpaka 12 sio kwa umuhimu wake, ni kwamba vyote vitatekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipoanza kusoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri na naomba nieleze pale alikoishia Mheshimiwa Vita Kawawa jana, nilijiuliza maswali machache. Kwanza, swali la kwanza ni kwamba je, wizara inaweza ikatuambia mahitaji au makisio ya mahitaji ya umeme hapa nchini katika kipindi cha miaka mitano kwa uhakika yakoje? Kwa sababu ukiangalia kwa miaka 60 tumekuwa na uzalishaji ambao haujazidi megawatt 2000. Uzalishaji uliopo kutokana na kielelezo cha kwanza kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ni megawatt 1694. Na matumizi, nilipokuja kuangalia matumizi ya kiwango cha juu, wamesema kiwango cha juu cha matumizi ni megawatt 1335, na ni miaka 60 ya uhuru jamani. Sasa ninapoangalia tukienda na uzalishaji huu ambao tunaambiwa nao unaongezeka kwa kasi, tukiweka Kinyerezi extension 185 megawatt, tukaweka Rusumo 80 megawatt, tukaweka Nyerere 2115, tunakuwa tumeshaongeza megawatt 2700, ni karibu mara mbili ya matumizi yetu, ni zaidi ya mara mbili ya matumizi yetu ya sasa hivi. Lakini bado kuna mingine, kuna hii ya Ruhuji, kuna Kikono, kuna Rumakali, kuna Malagarasi, kuna Kikongo. Ukiongeza yote hiyo, tunakuja kuwa tumeongeza katika hii matumizi yetu, tumeshaongeza megawatt 4205, na ukiweka kwenye hii ambayo tunayo tunafikia megawatt 5899. Je, mahitaji haya tutaweza tunajua kwamba tutayatumia kweli kiasi kwa kasi hiyo? Kwa sababu kama tunatumia 1300, sasa tutakuwa na 5800. Makisio ya matumizi yako wapi? Huwezi kuongeza kukimbizana na ongezeko la uzalishaji au kupanua uzalishaji bila kuwa na uhakika kwamba utapata wanunuzi wa watumizi wa ile, kwa sababu ni pesa tunaweka, na hii fedha tunaiweka kwenye umeme huu kwa kasi sana. Tunataka umeme uwepo wa ziada, lakini sio kwa ziada sana, kwa sababu tunatumia fedha za kukopa Kwa kutengeneza miundombinu hii. Kwa hiyo lazima tuende kwa kasi ambayo inakubalika, kasi ambayo pia itapunguza ukopaji, kasi ambayo itahimilika. Tukiweka tu for the sake, then tutakuwa tunajiingiza mahali pabaya. Lakini tungeweza tukahakikisha kwamba tunajua vianzio, na vianzio vile tunajua kuna vingine vinaweza vikawa deployed quickly na vingine vinachukua muda sana. Hiyo ni moja, Mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge, mchangiaji anachangia, ni vizuri tukamsikiliza.
Pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la subsidy na swala hili la kuhifadhi, kuweka strategic reserve ya mafuta. Mimi nafikiri hivi, tuangalie options za hii, kwa sababu unaweza ukaweka akiba kwenye fedha au ukaweka akiba kwenye bidhaa. Ukiweka akiba kwenye bidhaa ya mafuta, bidhaa ya mafuta inabadilika badilika bei. Kwa unaweza ukanunua mafuta leo ni shilingi dola 100 per barrel, lakini baada ya siku chache hizi zinazokuja, miezi mitatu ikaja, mafuta yakashuka bei yakawa elfu sabini na dola 75 kwa barrel. Utakuwa umeshapata hasara ya shilingi ya dola 25 kwa barrel. Sasa lakini ungeweza ukanunua option, futures option. Futures option ni kwamba unailipia premium kidogo, lakini yule supplier anakuambia kwamba endapo unahitaji mafuta kwa mwezi unaokuja wa June, mwezi unaokuja wa Julai, September, utampa staggered deliveries, na kila staggered delivery kutegemea ni muda gani unailipia premium yake, na ile premium unailipa ni option kwamba naweza nikanunua au nisinunue. Kama itakuwa bei imeshuka, sitanunua kwa ile bei ambayo nimehedge. Kama ikipanda basi nitanunua kwa sababu najua kwamba nimekuwa nimehedge ile bei kwa bei ambayo ni ya leo, na bei ya leo ndio hii sasa tumeshaipa subsidy. Na ile subsidy badala ya kuitumia kugawa, ingetumika kununua futures options za kuletewa mafuta kwa bei ambayo tunaijua ya leo. Hapo utakuwa umestabilize na pia huna pressure ya kwamba bei itapanda alafu nanunua kwa sababu umehedge, na ile gharama ya kuhedge ni very little ya ile volume ambayo tunaleta. Kwa mimi naamini kwamba tukae chini, wale watu ambao wanajua financing na hizi hedging na futures, tufanye kitu ambacho kinakubalia, kitakaa forever, na kila wakati TPDC ipate hiyo option ya kwamba inanunua mafuta kwa bei ambazo zinajulikana leo, lakini kwa delivery in the future kama ni 6 months or so. Kwa sababu kama wewe utanunua tu, yani hivi vitu haviendi tu kiholela, mtapata hasara, mtakuja kupata hasara, tuhangaike bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, alafu nasema hivi, cha pili ni kwamba tunapozungumza swala zima la kuzalisha, na mimi nakushukuru sana kipaumbele alichokiweka pale cha kuchanganya uzalishaji na usambazaji. Wanasema hivi 78.4, asilimia 78.4 ya Watanzania wamefikiwa na grid, lakini watu waliounganishwa kwenye grid ni asilimia 37.7 tu. Wengine hawajaunganishwa na wengine wanaotumia, tunasema wako umeme upo, lakini watu wanatumia sola. Na tunashukuru serikali hii tukufu ambayo iliweza kushusha iliondoa VAT kwenye solar panels. Sasa watu asilimia 30 ya Watanzania wanatumia sola. Kwa hiyo inakuwa kwamba about 66 ya nani percent ya Watanzania wanapata umeme, lakini wengi nusu yao wanapata kwa sola. Lakini umeme wa sola hauwezi kufanya mambo fulani fulani ya viwanda na nini. Kwa mimi naomba pamoja na hela tunazo nyingi hizi, tujaribu kuona ni wapi tukimbizane nako ambako ni kusambaza umeme wa gridi, kustabilize ili kile kiwango tulichonacho kiweze kutumika vizuri, kisipotee, na kila mtu aweze kupata umeme ule usambazwe ufike kwenye nyumba zetu na kwenye viwanda vidogo vidogo na kwenye maeneo yetu, kwenye mashule na kwenye mahospitali. Ikifanyika hivyo, sasa tunaanza kuona tija. Tunaanza kuona tija hiki tunachozalisha na hicho ambacho kinapangwa kuzalishwa kwa kuongeza. Lakini tusikimbizane tu, tunatafuta tunatafuta tunatafuta, lakini unataka kufanya wapi? Je, mnasema mta export ya? Kama mta export, je, mna bei za kuexport kweli ambazo mmeshazifungamanisha vizuri mkajua kwamba mtapata faida? Tusije tukasubsidize wenzetu umeme na sisi tumejenga kwa fedha ya kukopa. Hiyo ni moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba pengine kitu ambacho tungetakiwa pia tukiangalie ni swala zima la kujua Mkakati gani hiyo swala la Grid Stabilization Project kwamba je, itatekelezeka kwa muda gani? Kwa sababu fedha ambayo inahitajika sidhani kama imetengwa yote. Walisema bilioni 500, milioni 500. Sasa naomba, naona ameshashika nani. Kwa hiyo naona hata muda wa kuzungumza unaisha. Lakini nataka niseme kwamba ninaunga mkono hoja lakini naamini kwamba kweli kuna mambo mazuri yanafanyika kwenye wizara, na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Januari kwa yote hayo anafanya. Waendelee kufanya na waendelee kutuletea vitu vizuri sana ambazo zimekaa hivi zinasaidia. Asante sana.
Asante sana Daktari Charles Kimei kwa mchango wako, lakini kwa kuweza kuwasiliana kiti, maana niliposhika maiki tu ukasema naunga mkono hoja. Nashukuru sana.